RayVanny kwa mara ya kwanza ameweza kuandika kujibu tetesi ambazo zimekuwa zinaendelea mitandaoni kuhusiana na yeye kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mrembo NANA, mrembo ambaye ameonekana kwenye video yake ya IloveYou. Sasa utafahamu kwamba alishafanya interview na NANA, na kama hujaitazama iko hapa, na yeye alikiri kabisa kwamba ile ilikuwa ni kazi na hakuna swala lolote lile la mahusiano, au sio? Sasa inaonekana story hizi bado zimeendelea kusambaa mtandaoni na kuwa kubwa zaidi. So leo Ray ameamua ku clear the air kwa kuposti kwanza picha inayomuonesha yeye na NANA, alafu akaandika, yani nimeshoot na kina dada tofauti katika video tofauti, lakini huyu dada sijui ana tatizo gani au kipi kipo tofauti, eti jamani siko katika mahusiano na mtu yoyote. Well, sasa hii ni kwa mara ya kwanza RayVanny anaweza kuandika kuhusiana na tetesi hizi ambazo zimekuwa zikivuma sana mtandaoni.
Yeah, unajua zimeanza muda mrefu watu wakizungumza kwamba kuna mahusiano kati ya RayVanny na NANA. Kwa hiyo amehisi ni busara kuliweka sawa, kwa sababu kukaa kimya kwake kuna hapa watu maswali mengi, ni kweli wana mahusiano au hakuna mahusiano? Ndio maana akaona basi kimya akivunje na anene. Umeona, kuzungumza na watu, kuweka wazi kwamba hana mahusiano na amepiga kazi na wadada wengi, lakini nakuwaje NANA? Kwa nini yeye? Watu wanazungumza kuhusu yeye. So nadhani ameamua ku clear ili tatizo, huu uvumi ambao unaendelea kumhusu yeye na NANA, na amesema ana mahusiano na mtu yoyote.
Na naweza kusema kwamba watu wameanza kumkomalia sana NANA kwa sababu wamefanya wimbo wa IloveYou, ndio kipindi ambacho tayari misukosuko ya mahusiano yake imeanza, kwa maana ya yeye na Faima, umeona eh? Lakini kama hiyo haitoshi, kipindi cha misukosuko ndo RayVanny ambapo alikuwa anazidisha sana kuposti picha akiwa na mrembo huyu, kwa sababu tunaamini labda kuna zile scene za video pengine ndo zingetumika sana kupromote video, lakini yeye akawa anatumia sana picha kuliko zile scene. Unaelewa? So hii ikawa inajenga picha tofauti kwa watu wengi wakiamini pengine unafanya hivi na kuna kitu kingine ambacho kinaendelea, au sio? Lakini kama yeye mwenyewe alivyoweza kuandika kwamba hakuna lolote, na hata NANA mwenyewe ameweza kukanusha kwamba hayuko kwenye mahusiano na RayVanny na yupo na mtu wake, hata Ray anamfahamu.
Na Ray ameongeza hapo, siko katika mahusiano na mtu yoyote. Yaani hiyo ni kauli pana sana. Mtu yoyote ina maana iko single, ndo maana yake ama?
Yes, katangaza kwamba ameachwa na Faima, kwa hivyo atakuwaje kwenye mahusiano kama ameachwa? Kwa hivyo ina maana yuko single, ready to mingle. Ready to mingle nimeongeza mimi, sijui kama ni kweli.
Kwa sababu pia ukiangalia ameandika na herufi kubwa kabisa. Juu ilikuwa ni herufi ndogo, lakini hapa chini kwa msisitizo kabisa, hana mahusiano na mtu yoyote, yupo single kabisa. Hatari sana.
Ndio hivyo tena, kwa sababu hata yeye mwenyewe siku chache zilizopita aliweza kuthibitisha kuachwa na Faima na akaweza kuexpose ama kuweka wazi message ambazo alikuwa anatumiwa na Faima. Faima akimwambia kwamba unisahau, fanya kama mimi na mtoto wako tumefariki kwenye maisha yako. Unaelewa eh? So hata yeye mwenyewe akaona asiweze kuziweka zile message na kuelezea kwamba hayuko tena na Faima, kwa kifupi ameachwa, au sio? Na mwisho wa siku amekuja tena kukataa na hili swala la kwamba yupo kwenye mahusiano na mrembo NANA, mrembo ambaye amefanya kazi nzuri sana kwenye video ya IloveYou. Trust me, katika kazi za RayVanny ambazo zimewahi kufanya vizuri, sio tu kwa kufika mbali, kwa kuzungumzwa sana, basi IloveYou nayo nadhani itaingia kwenye nyimbo ambazo zimezungumzwa kwa ukubwa sana.
Ya, ni kweli hakuna ubishi katika hilo, tunaona kabisa ukubwa wake, lakini pia hata picha zimekuwa zikipostiwa mara nyingi na watu wakiwa wakizungumza kila kitu kuhusu mambo kama haya. Watu walikuwa wanaifikiria pengine kuna mahusiano. Nimeona Babu Tale hapa ameandika kitu sijaelewa kamaanisha nini. Kivula vumbi, kivula vumbi. Nini maana yake hiyo?
Mwenyewe mgeni hapo, labda tu Google hilo neno linamaanisha nini? Kivula vumbi.
Kivula vumbi.
Hapo mwenyewe mtupu, mgumu, pagumu hapo, hapaeleweki. Tale sasa tunajua mtoto wa Kiluguru yule. Kwa hivyo inaonekana maneno mengine akawa anaandika huko ya misemo ya Kiluguru, ni ngumu sana kuelewa nini anamaanisha.
Kivula vumbi. Wolper akasema, kama akamwambia Romi kwamba nakutegemea sana kwenye comment, usiniangushe basi. Alafu akamtaga Romi. Kama unakumbuka Romi pia ile baada ya RayVanny kuposti kwamba issue yake na Faima, Romi alikuja pale akacomment pia. Kwa hiyo leo pia Wolper hapa anamtagi Romi kwamba anamtegemea katika comment katika hili ataandika kitu gani, asimuangushe. Mimi nafikiria kivula vumbi si ni nini yani?
Na ujanja wako wote na misemo yako yote leo hapo umetoka hola.
Sasa msemo huu ndugu yangu haueleweki wa wapi huu, sio kipwani huu.
Sijui kibwana embe, sijui kibwana koka, sijui nini. Haya, umepatikana leo hapa kivula vumbi.
Mimi nampa kiembe mbuzi.
Mchagulie mji Babu Tale bwana.
Aende kiembe mbuzi.
Kiembe nini?
Kiembe mbuzi.
Sasa unakumbuka lakini siku ya jana Faima naye aliweza kuweka video kwenye akaunti yake ya Instagram inayomuonesha akiusikiliza wimbo wa IloveYou. Wengi wakaitafsiri pengine kama Miss Rayvanny na nini. Unafahamu tena yule ni baba mzazi wa mtoto wake. Kama haitoshi alikuwa anaishi na Rayvanny kwenye nyumba moja. Yaani wanaamka asubuhi wanaonana, sometimes wanashinda wote kama Rayvanny yupo na maisha yale, yani maisha kama ya ndoa kabisa, unaona. So hata kuachana kwao unaweza kaelewa kwamba kumekuwa kuna wakati mgumu kwa pande zote mbili, kwa maana Rayvanny na Faima. Lakini ukumbuke Faima alibadili mpaka dini kwa ajili ya mapenzi, kwa ajili ya kumpenda Rayvanny, unaelewa. Na hata kwenye interview ambayo tumefanya naye alizungumza hilo swala kwamba alikuwa ni Muislamu akaja kwenye Ukristo kwa ajili ya pengine kuendelea tu kuwa na Rayvanny, kurahisisha mambo yaende sawa, mapenzi, unaelewa. Na ni jambo la kawaida, tushaona watu wengi sana wakibadili, watu wakitoka Ukristo kuelekea Uislamu na Uislamu wengine wakienda Ukristo kwa ajili tu ya mahusiano.
Yaani kweli kabisa, ni wazi unajua kama mpaka mtu anaamua kufuata dini yako, jua kabisa amekupenda. Na unajua ukiangalia video ya Faima utaelewa kabisa ni kweli bado moyoni ana mapenzi mazito kwa Rayvanny. Kweli kabisa. Na hii kauli ya kwamba sina mtu yoyote, sipo kwenye mahusiano na mtu yoyote, naamini itamuumiza Faima kwa sababu pengine anategemea kuona labda Rayvanny akiposti kitu kikiashiria labda kumkumbuka Faima au kiashirie kutamani mapenzi yale, lakini unakuta mtu anaposti na anasisitiza kwamba siko kwenye mahusiano na mtu yoyote.
Kuugulia yani.
Naamini Faima akiona hii inaweza ikamkata ikamuumiza kwamba mimi nimepost nyimbo naimba IloveYou, unajua zile kwamba ni wazi kabisa pengine kupitia ile video yake ni ujumbe ambao anaufikisha kwa Rayvanny. Lakini leo jamaa anaposti ana mahusiano na mtu yoyote.
Yaani kiufupi kwamba ulitegemea kuona pengine anaugulia hili ambalo limetokea, au pengine angekausha tu mikausho fulani iendelee, kwa sababu wametoka tu kuachana juzi juzi tu hapa. Pengine kuna maumivu ambayo angekuwa anayapitia, lakini kwa kile kinachoonekana kwamba yasha move on mapema, yani unaona, Yani hamfikiri kabisa. Na kwa hiki kama unavyosema ni kama anafunga milango ya Faima kuweza kumrudia, kwa sababu anavyosema sipo kwenye mahusiano na mtu yeyote. Of course ni sahihi, lakini vile unavyoandika ni kama unaleta ukakasi. Kwa hata kama Faima pengine alikuwa anaona okay, niombe msamaha ama tuyamalize, kwa sababu mpaka sasa hivi hatujui nani kamkosea mwenzake, ingawa Ray akasema kwamba kaachwa, unaelewa. Hakuna anayejua sababu za kuachana kwao ni nini. So pengine kuna ile namna ambayo Faima angefikiria tu kuomba msamaha, ila kwa maandiko kama haya ama jumbe kama hizo unaona kabisa kwamba kuna ukakasi fulani unakuwa unakuwepo. Unaanzaje kuomba msamaha kwa mtu ambaye anasema sipo kwenye mahusiano na mtu yoyote? Of course hayupo kwenye mahusiano, lakini hakupaswa kuandika hivi kidogo kama ngumu kumeza hii.
Umeona hiyo ngumu kumeza mwanangu. Wewe mwanangu, hiyo njugumawe unajua hiyo. Njugumawe afu hata nazi haina. Umeona hatari kwa sababu unajua hapo amefungua mageti, milango iko wazi yani. Siko kwenye mahusiano, kwa hiyo kama ni DMs ziwe nyingi zaidi, umeona kama ni nini yani, kwa sababu tayari sipo single. Kwa hiyo ukiwa single hakuna ambacho kinakubana bwana.
Na unakumbuka Faima alisema kwamba Ray kuna kina dada wengi wazuri wanamsumbua sana. So sasa hivi sipati picha DM ya Rayvanny ambavyo itakuwa imejaa, kwa sababu kwa hakika kama alikuwa anamsumbua kipindi yupo kwenye mahusiano, sasa hivi ambapo anatangaza kwamba yupo single, hayuko na mahusiano na mtu yoyote, usumbufu utakuwa ni mkubwa kiasi gani? So unaweza kaelewa kwamba DM yake sasa hivi itakuwa iko busy kuliko maelezo.
Kweli hapo naona hapo kina nanilio. Kina nani wamejaa kabisa DM huko. Umeona Mwanamvua, kina Mwantumu wote, Zawadi Vumbwe, watu wanajaa DM huko na Rayvanny bwana hivi na hivi na hivi. Kina nanio Manio dada yake Akida pia anakuja huko.
Anyway, wanasema kwamba love is in the air, lakini imekuwa tofauti kwa Ray pamoja na Faima.
Kweli dada yake Akida?
Yeah.
Amini kwamba dada yake Akida sio poa. Yupo DM kajaa kwa Rayvanny huko.
Sawa, nasema kama wangekuwa wanaamua tu kuexpose ama wanaamua tu kuonesha kile ambacho kinaendelea kwenye DM yake, au tulikuwa tunaonesha vile ambavyo vinatokea kwenye DMs na nini, nadhani watu wangekuwa wanapata kuelewa vitu tofauti sana.
Hata Faima pia naamini anasumbuliwa.
Yeah, of course, kweli.
Yaani pasu kwa pasu. Yaani Faima, kuna watu ambao wamekaa pengine madoni nani washikaji walikuwa wanamtamani sana Faima.
Yeah.
Kwa hiyo kwa kipindi hichi na wao ndio wasawa kutumia vizuri. Sana bahati mbaya ninavyoona bado moyo wa Faima upo kwa Vanny Boy.
Ukumbuke kwamba yule amezaa naye, yani ndio mwanaume wa kwanza kuzaa naye, kwa hivyo hawezi kuachana tu kirahisi rahisi, unaelewa eh? Bado nadhani pengine kuna nafasi nyingine ambayo inaweza ikawafanya warudiane, au sio? Wewe una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. This is SNS baby.